Raila hata ashikane na Ruto, Raila asimame peke yake, Ruto bado atampiga bila kondom mapema Bondo. Na Raila akishikana na Ruto ati wasimamishe Raila, wasimame wakwe pamoja. Mimi nataka niombe for free. Wao watu wote wana numbers round hiyo, hakuna pale wanaenda. Wao watu wote wanaenda nyumbani. Kwa sababu 207 Raila Amolo Odinga alisimama na Ruto, so walipigwa bila kondom wakaenda nyumbani. Walienda nyumbani mapema. Hata this time wakisimama kwanza, Ruto, acha nikwambie, Gachagua akienda nyumbani, hata unaenda nyumbani. Kindiki kikula kiapo, wewe unaenda nyumbani, tusikudanganye. Tuwezi kubali wewe ndio ulileta huyu Gachagua. Unatuambia Gachagua aende alafu ubaki. Mnaenda nyinyi wote, tuwezi kuwadanganya. Na mimi nataka niambie Wakenya, tuamkeni, tuachane na hao watu wamesimama miaka naenda miaka rudi, hakuna kitu wanatuletea. Hao watu waende wapumzike. Tubaki na Young Turks wako Kenya. Tuachane na hao wazee. Watu wamekaa kwa uongozi 30, 35 years, 20 years warudi nyumbani. Tunataka vijana wadogo wadogo wakina Babu, wakina Ndindi Nyoro, wakina Morara ndio tunataka hapa. Wakina Mjukuu, wakina Mosha, wakina Okanga, tunataka watu kama hao.
Na kina Babu Owino
Tunataka vijana wadogo, hatutaki wazee.
na bulldozer.
Na mimi nataka niwaambie, nilikuwa nasikia hapa watu wakisema ati ODM haikufanya handshake. Mimi leo nimeona gazeti wabunge wa ODM wanasema, ai bwana kiongozi, sawa.
One minute. 3 minutes.
Wabunge wa ODM wakisema ati wao ndo walisaidia William Samoei Ruto Gen Z wakaacha maandamano. Watu wa ODM wakasema tena wao ndo walisaidia Ruto kutoa Gachagua. Sasa tena wanataka waongezwe tena nyama ingine. Sasa mimi nataka niulize watu wa ODM, nyinyi tuliwachagua mwende mtetee wananchi ama nyinyi mlienda kujipendekeza mpate viti? Mimi nataka niambie watu wa ODM, nyinyi mmependa kulamba masani za watu.
Walipigwa mnanda.
2027 mimi nataka niwaambie for free, watu wa ODM wengi watarudi nyumbani. Mwenye atarudi kwa kiti ya ODM ni Babu Owino peke yake. Wao wamebaki wakina Sifuna, wakina sijui wakina nani wanarudi nyumbani. Sisi tuwezi kubali viongozi wenye hawezi tutetea. Wao wanaenda kutetea tumbo zao na watu wao, na sisi wanatuacha hapa Jacaranda tukiparara midomo. Mimi nataka niwaambie 2027 nyinyi mnaenda nyumbani, na mimi nataka niambie koti ya Kenya, koti ya Kenya ina haki. Koti ya Kenya ina haki. Kitu yenye wamefanyia Gachagua, wamefanyia Gachagua kitendo hajafanyia mtu. Gachagua anadhulumiwa kama ni mtu mwenye hakuzaliwa hapa Kenya. Na mimi nataka niambie Wakikuyu, Wakikuyu nyinyi ni watu wajinga, sijaiona hii Kenya. Nyinyi ni waoga, nyinyi ni makumbavu. Nataka niwaambie, ingekuwa Jaluo ndo amenipichiwa, mungeona hii Kenya ni akina nani?
Hata wangepita Kericho.
Hata leo hii bunge ingekuwa, lakini nyinyi dakika sekunde tu mbili. Nyinyi Wakikuyu kazi yenyu ni kukula jaba na kuvuta gamu na kwenda kuuza mwili wenyu kukonange. Hamkumbuki kijana wenyu.
Kawala, Kawala time. Ken.